Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF kumfungia winga mpya wa klabu ya soka ya Yanga raia wa Kongo, hapa tukienda kumwongelea Tuisila Kisinda. Ifahamike kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kutangaza kumrejesha winga nyota Tuisila Kisinda ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Sasa za ndani kabisa ifahamike, kupitia kamati inayosimamia masuala ya usajili imeweza kumfungia mchezaji Tuisila Kisinda kuto kucheza mashindano ya ligi kuu ya NBC kwa kile kinachodaiwa kwamba usajili wake ulichelewa na Yanga walichelewesha kupeleka jina la Tuisila Kisinda katika orodha ya wachezaji 12 wa kigeni ambao watakwenda kutumikia klabu hiyo kwa msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Sasa mara baada ya haya yote kujitokeza kupitia kwa afisa muhamasishaji wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuishtumu TFF kwa kufanya kwa makusudi kuto kumruhusu Tuisila Kisinda kuchezea Yanga Sports Club kwa sababu Yanga waliweza kulikata jina la Lazarus Kambole na kupeleka jina la Tuisila Kisinda katika orodha ya wachezaji 12 ambao watakwenda kuitumikia Yanga kunako michuano ya ligi kuu ya NBC. Ndugu Haji Sunday Manara anasema hivi: kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelevu wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa wachezaji loko ama foreigners? Kamati inayohusika na hadhi za wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa wananchi, akimaanisha Yanga. Mara baada ya Manara kusema wananchi na kuita klabu ya soka ya Yanga Sports Club, Manara akaendelea kusema hivi: TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Manara akaendelea kusema hivi: klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla ya dirisha halijafungwa. Wai katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua ya maamuzi. Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hivi kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku kufanya hivi Yanga? ITC anayo kawai deadline. Why mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii. No, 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 imezidi sasa. Kwa ilivyo ndiyo Tuisila hachezi hivyo na hatuna la kufanya, mamlaka ishaamua. Haya ni maneno mazito kutoka kwa ndugu Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba TFF na mamlaka inayosimamia mpira wa miguu Tanzania imeweza kumfungia Tuisila Kisinda kuto kucheza kwa kile kinachodaiwa kwamba wao TFF jina la mchezaji Tuisila Kisinda lilichelewa kufika kabla ya dirisha kufungwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Tuisila hataonekana uwanjani katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa hiki kinachoendelea Tuisila kufungiwa kuto kuichezea Yanga. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na Manara ndio kama hivyo amethibitisha. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.